Tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena Mbengo TV, Maximum TV. Sisi ni moja kati ya watu ambao nakusisitizia sana tumehudhuria leo kwenye uzinduzi wa Wasafi Bet na JAYMOND ni moja kati ya watu maarufu ambao wamealikwa hapa. Brother, vipi?
Mnatublandigi, yani mmoja katika watu maarufu ambao
Wewe sio maarufu kwani je?
mimi mtu fulani hivi nafahamika fahamika kwa mbali, yani nafahamika kimtindo yani. Yes, yeah. Shukrani sana kwa my boss. Hapo naweza nikajitamba kwamba naye shukrani kwa my boss. Unaona, yeah, my boss, Diamond Platnumz, yeah, Diamond Platnumz, Wasafi Bet, vitu kama hivyo, yeah. Nashukuru kwa nini? Kwa da, say, yani ni shadata hapa. So
Lakini swala amealikwa JAYMOND limekuwa na shida kidogo. Unaweza kaalikwa somewhere na nini ukaja umejitutumua, lakini baadaye mtu akamwambia mimi sijakualika. Mwaliko wa leo hapa Wasafi Bet tuliopokea direct kutoka kwa Diamond au kwa watu wake wa karibu?
Mimi nimepokea kutoka kwa uongozi wangu. Yeah, uongozi wangu umenipigia bwana, fika pale.
Sikia wewe.
Fika pale. Fika pale kuna kitu. Nenda, yes. Sijui kama walisema na Diamond au nini, lakini uongozi wangu ulinitaarifu bwana. Baadaye kuna msosi, baadaye nenda baadaye ukaritishe. Yeah, kwa nimekuja hapa na represent uongozi wangu. Yeah, nimefika hapa.
Bana, za ndani kidogo ambazo ninazo ni kwamba YouTube wanakuandalia mipango fulani hivi. Yaani wanaweza kukuzuia na nini kwa sababu fujo zimekuwa nyingi. Hongera kwanza.
Bwana, shukrani sana.
Kitu ambacho unakifanya sasa hivi JAYMOND kimekuwa kikubwa.
Yeah.
Hadi mimi nikikaa ghetto nini naangalia video zako na nini najiuliza kwa nini JAYMOND hakufanya zamani?
Bwana, wewe ni fan eh?
Mimi ni fan mkubwa.
Ndio. Nadhani kila kitu it's all about time. Unajua mimi kila kitu ambacho nakigundua kifanya, kila kitu ambacho nakifanya huwa najiona nimechelewa yani. Unajua? Najiona nimechelewa lakini sikati tamaa ule uchelewaji wangu. Namshukuru tu Mungu kwa sababu nimegundua okay. Kumbe mimi nifanye hii, yani mpaka kufika mjini, kufika Dar es Salaam naona yani nimechelewa kwa mimi nilifika miaka fulani hivi nyuma nyuma. Ningekuwa noma, lakini namshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho nakipata akilini nakifanya, namshukuru Mungu. Mimi mtu fulani siridhiki yani. Yani mtu fulani yani da, yani natamani unifahamu lakini siridhiki. Napogundua kuna kitu ambacho mimi imebidi nikifanya afu sikifanya, kwanza inaniuma. Alafu pia nakifanya kwa hasira. Nadhani hizo hasira ndo ambazo zimefanya hivyo mpaka YouTube vitu kama hivyo. Yeah, nashukuru Mungu bro.
Mbona vijana mnakuwa mnavimbiana na nini?
Bro, unavyoona na vimba bro.
Kuna watu naona wanapita wanavimba, kuna watu tunaona wanapita wanavimba na nini?
I'm people.
Kwa nini mnakuwa hivyo je?
Kitu ambacho mimi mama aliniagiza bwana, ukifika da huko wewe shinda mechi zako tu ndugu yangu. Mimi nachojua kama mimi nimetoka familia ya kimaskini, nimekuja huku kutafuta kipato kupitia talent yangu. Kwa hiyo sidhani kama kuna mambo mengine ambayo ni ya muhimu. Alafu bahati mbaya nzuri zaidi, nimechagua career ambayo hanihitaji kufanya mambo hayo. Unajua nimeanza sikuanza huko kuvimba na kusema sikuvimba sio kufanya mambo magani magani. Mimi ambacho nilianza ni hii talent tu kuipresent kwa watu na watu wakanipokea na nashukuru Mungu, na ndio kitu ambacho kinaniumiza akili kila siku bwana, unafanya kitu gani? Zidi kufanya kile kitu ambacho kwa umekifanya. Kwa hiyo nafanya hicho kitu, watu wanazidi kuni support, nashukuru Mungu sana, ingawa sio wote, lakini nashukuru Mungu kwa wale ambao wananisupport. Mimi nafanya vitu vyangu, mimi nashinda mechi zangu na matatizo ni mengi. Na matatizo ni mengi sana, mengi sana bro. Kwa hiyo sidhani kama kuna vitu vingine vya muhimu ambavyo naweza nika nini
Ukaviwaza, ukavipa airtime.
kakalia kangu ni kapo simple yani. Sio lazima bado hapana yani. Wewe kachekesha basi. Umeona kali ilivyo rahisi.
Bana, hii idea ya Baba Levo ambayo unaifanya na Azaboy ni moja kati ya kitu ambacho kimeonekana ni kikubwa sana.
Yes.
Mimi pia ni moja kati ya watu ambao nafuatilia status za watu.
Bwana wewe ni fan.
Mimi ni fan.
Ndio.
Wasanii wakubwa sana wanaposti, wana nini, yani wanaonekana ni kitu ambacho wanakikubali.
Yes.
Mentality ya kumchukua Aza kwanza na kumwambia bwana hapo unaweza ukalia kama Baba Levo na nini. Ilikuwaje?
Da, oya mimi sielewi, nadhani Mungu tu bwana. Unajua kila kitu ambacho kifanya ni makusudi yake Mwenyezi Mungu eh. Mimi nimekaa zangu usiku, nikawaza tu hivi kama vitu vyangu ninavyowazaga vile. Kwa maana unawaza idea ambayo iko tofauti kwamba hivi Baba Levo akiwa hivi na hivi na hivi inakuwaje? Hivi ushafikiria Baba Levo na Diamond ndio unaishije? Vitu kama hivyo. Kwa Kwa Aza ni mtu ambaye nilikuwa nishakutana naye in person, namjua, unajua yani ni rahisi mtu kumpa character ukiwa umeshamfahamu kwamba huyu yani face to face namfahamu Aza ni nani, namfahamu anaweza anza kacheza kwa namna gani. Kwa nilivyo click tu kwa Baba Levo, akili yangu fast akamwaza Aza. Aza hapa anaweza kakaa, nikampigia simu hapa, nilimtext. Nikamtext Aza, kuna kitu hivi unaweza kukaa kama Baba Levo. Poa poa, tukutane. Nilipokutana naye alinisurprise mimi mwenyewe yani. Yaani nilikuwa na shoot na cheka. Ah, maniga. Hiki tulichokifanya hichi. Yaani ni noma. Ni noma. Kwa ni surprise, but nzuri ni he's very talented, ni mtu ambaye anajiongeza. Kwa hiyo ikawa boom, yani chemistry yetu ni kila mtu anaipenda, ni kwa hiyo vitu kama hivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu naye pia anajiongeza.
Baba Levo hajawahi kuwapigia simu. Nimeona anashare kila ndage na nini, anashare vile ambavyo mnafanya. Kwa mara ya kwanza anaona kukupigia simu.
Hapana, ni sio muongo, hajapiga simu lakini ana appreciate sana. Ana appreciate sana kwa kile kitu ambacho nakifanya.
Nice. There is negative impact ambazo unazipata. Yaani unazipata Jaymondi, yani kuna watu wanakuja, oh, wanazingua.
Bro, kitu ambacho namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuhusu mimi. Tayari watu they know mimi nafanya nini. Wanajua Jaymondi anafanya nini. Jaymondi ni comedian. Yani sipatagi negative comment kwa sababu they expect that kwamba bana Jaymondi anasemaga mimi I'm not a comedian, I'm crazy. Yani chochote kile ambacho naona kinafaa watu kuwapa nawapa. Kwa hiyo mimi sipatagi hizo. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hiyo sijajiwekea upande. Ndio maana leo unaniona nipo na Diamond pale.
What's up?
So kanipa ajira, sio unaelewa vizuri. Hebu imagine haya majoke yote ambayo nilikuwa namjoke. Yaani katika mtu duniani nimemjoke Diamond namba 1. Sio unaelewa vizuri? Na sio kwamba namjoke kwa sababu napenda au kwa sababu wewe ni kwa sababu nimtumie yeye tu. No. Ndio ambao wana headlines. Sio unaelewa vizuri? Si make tu Diamond peke yake. Diamond ndio akina Harmonize, yeyote yule ambaye anapita hapa level yule, umeona kitu kama hicho. Chochote kile ambacho kipo kwenye midomo ya watu, mimi nakifanya, nakiweka katika in comedy. Sio rahisi kama unavyofikiria, lakini nakifanya. So yeah, namshukuru Mungu kwa hivyo. Sio jiwekea hivyo, sijiwekea mimi makundi hayo ambayo hayana msingi. Kwa hiyo watu wanajua, watu wenyewe wanajua kwamba bana wana expect kitu kama hicho.
Leo umekutana mwanao Dulivani, umemwona?
Yeah, nimemwona.
Umesalimiana nini?
Bahati mbaya zaidi sijakutana naye kuweza kupata salamu, ila nimemwona amekaa kwa mbali kidogo. Yeah.
Amepita hapa na nini ni mcheuise.
Huyo yeye sasa, si ndio? Huyo
Akucheki kijicho fulani hivi kwa mimi ni noma.
yeye, si ndio? Jicho fulani yeye, si ndio? Yeah, na mimi namkubali yeye ni noma. Yeah, hivyo mwanangu, acha tu maisha yaendelee. Yeah, mimi namshukuru Mungu kwa hichi kitu ambacho kanibariki. Kwa hiyo, yeah, mambo mengine hayana msingi bro.
Tunatembelea clown sasa hivi.
Bwana, mimi sina gari na ni mwaka wa 6 huu. Sina gari, niko ni muda ku request. At least nimepata kaka ajira, kajichanga, takopa kwa bosi wangu. Na ngapi nipate sasa ako kwa vitsi tuweze kusumbua sumbua kidogo. Sina gari ba.
Je, bwana una clown bwana, nyeupe hatari.
Mimi nitoe wapi gari mimi nitoe wapi gari? Maskini mbwa mmoja wa kutupa.
Sawa, neno la mwisho
Wewe mchekeshaji apate hela, wameona wapi mchekeshaji ana hela?
sijui. Bwana, neno la mwisho kwa watu wanampenda Jaymondi, lakini pia watu wanaopenda kile ambacho Jaymondi anakifanya na Azaboy na nini na watu wengine.
Shukrani sana kwa yule yote ambaye ananisupport kupitia hichi kipaji changu. Mnanipa nguvu, ndio maana watu wanatuamini, wakina Diamond, wakina nani, ndio maana wanatuamini kwa sababu nyinyi mnatusupport sisi. Kwa juhudi zetu sisi tunafanya, tunaomba mzipokee pia. Unajua zile kuna mahali tunakosea, msiruhusu tuende hivyo hivyo. Turekebisheni, tujirekebishe, imradi tu kile kitu ambacho ametubariki Mwenyezi Mungu tuweze kukifanya in smart way. Kwa hiyo nashukuru sana kwa watu ambao wanasupport, mimi nawapenda pia, endelee kutusupport tufike mbali zaidi ya hapa. Yes.
Tuwazungumzie basi na kwa mara mwisho mahaita ambao wanamchukia Jay kwa namna yote.
Yo, I love you man. I love you. I love you.
Unawapenda.
Yeah, I love you too, baby. You hate me? Oh, I love you.
Ila
Sina mahaita wewe, mimi napendwa.